Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Njora waisubat. Oho. Encholiakai ormoni. Iriamarieki. Yesu suban.
Bomoa Music.
Yesu lariamarieki Baba lai malomiriye amu iyie ake nanu atang'uarra torripoki terripoto ino.
Iriamarieki. Malomiriye. Lomoranaki. Iriamarieki.
Yesu lariamarieki Baba lai malomiriye amu iyie ake nanu atang'uarra torripoki terripoto ino.
Engolon ino. Malomiriye. Encholiakai sidai. Torripoki.
Nchooki iyie maipilipila enaa nkaitubulu oloirien enedumunye lopir lenkare segelakaki olodung'oro torripoki terripoto ino. Ekenitorripo Elisha ilepie ninye torkurrari orombarta nenkima iroko oltoilo lino Yesu ekelang'u olorng'arurumi ninye apa oitobiko Lasaro nepurru toloirurate ning'asie pooki le Yudea ometabaiki Samaria.
Kanyorrie.
Yesu lariamarieki Baba lai malomiriye amu iyie ake nanu atang'uarra torripoki terripoto ino.
Iriamarieki. Malomiriye. Lomoranaki. Iriamarieki.
Yesu lariamarieki Baba lai malomiriye amu iyie ake nanu atang'uarra torripoki terripoto ino.
Engolon ino. Malomiriye. Encholiakai sidai. Torripoki.
Katika siku hii ambayo ni ya uzinduzi wa albamu ya mwimbaji Lewang'an, ambayo kwa neema yake Mungu na kwa kupitia yeye tumeweza kukusanyika hapa. Kwa hiyo tutakuwa na ibada fupi baadaye hapo mbele na taratibu za harambee. Kwa hiyo tutakuwa na matendo mawili baadaye mbele kidogo, kwa muda mfupi sana. Tutakuwa na ibada fupi kidogo ambao umetukusanya hapa siku hii ya leo. Umetukusanya kwa ajili ya mtoto wako ambaye Mungu Mtakatifu umempa neema ya kukuimbia wewe na kukusifu, ambaye kwa ajili yake na kwa ajili yako Mungu zaidi umetukutanisha hapa siku ya leo. Tunakusihi katika jina la Yesu, na zaidi tukukupendeza wewe na hata watu pia. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi ninaomba na kushukuru na kukuamini. Amen.
Lakini pia najo ashe tenkaraki ntae pookin. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya meza kuu. Wageni rasmi tenebo Oltorelai ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mzuri, anaitwa Rashid Msange au maarufu kama Kingwendu. Bwana asifiwe. Anashiriki sana kwenye hafla za uzinduzi wangu baada ya Mungu kunipa maono ya uimbaji pia. Kwa hiyo naomba meza kuu kwa ujumla wasimame mara moja. Na kwa hiyo meza kuu, hao ni wageni rasmi pamoja wale ni wanakwaya ambaye nimeambatana nao wasimame kutoka Morogoro, na wageni rasmi wengine wanakuja njiani, lakini wengine waliniahidi au waliniambia niwapitie kule Langai. Kwa hiyo nafikiri wageni wangu wale 14 wako vizuri.
Zaburi ya 150 mstari ule wa kwanza anasema msifuni Mungu. Na ukisoma Zaburi hiyo yote amezungumza habari ya kumsifu Mungu kwa namna mbalimbali. Amezungumza habari ya kumsifu Mungu kwa namna mbalimbali. Na Daudi wakati anaimba hiyo, na kama tunavyofahamu Daudi na yeye alikuwa mwimbaji na alikuwa anamwimbia Mungu na alikuwa akipiga hata mpaka kwa mfalme kumwimbia Mfalme Shauli. Lakini hata leo tunaye, Mungu ametupa neema ya kuwa na mwimbaji Leong'on ambaye naye Mungu amempa nafasi hiyo ya kumwimbia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Lakini hata sisi leo iwe mfano kwetu wa kuigwa na wa kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu, kwamba Mungu ambaye ametupa sauti na ametupa uzima, yatupasa kumwimbia. Na yatupasa sio kumwimbia kwa sababu tuna uzima au kuna kitu tunapata, lakini yatupasa kumwimbia hata nyakati zingine kama hakuna kitu tunapata. Usije ukasema mimi sitaimba kwa sababu sina uwezo wa kuandaa kama alichoandaa mwimbaji Leong'on, sina uwezo, ukaacha kuimba. Lakini Mungu anachotaka cha kwanza ni mioyo yetu. Tunapomkabidhi hayo mengine tunazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo kuna wengine tumekuja hapa sio kwa sababu tumetumiwa barua au tumepewa kadi, wengine tumesikia tu na tukaja. Kwa hiyo Mungu yeye ana watu wake. Kwa hiyo usije ukamwacha kumwimbia Mungu kwa kigezo kwamba sina watu watakaoniunga mkono, kwa sababu unapomwimbia katika roho na kweli, Mungu yeye anakupa nafasi na atakupa hao watu ambao watakubeba kwenye safari yako. Lakini zaidi tunakumbusha kama Wakristo kumwamini yeye na kumpenda yeye kuliko vitu vyote. Basi kwa neno hilo la kutukumbusha kumsifu Mungu kwa Zaburi ya 150, Mungu alitubariki na alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Basi kwa nafasi ambayo nimepewa, nimkaribishe Leong'on hapa mbele na mimi. Kani kuna watu ambao tumfahamu? Wapo? Wapo? Kina nani? Kama umfahamu si umemuona, si huyu hapa, au tumnyanyue juu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umfahamu, huyu ndio Leong'on sasa. Kama ulikuwa umfahamu unasikia tu jina, ndio huyu hapa mbele yetu. Na kazi niliyopewa ili nisichukue muda wa watu, tunazindua albamu yake ambayo nitatamani aiseme yeye mwenyewe jina, alafu tuendelee.
Albamu hiyo Ejoito Etadoyie Enkolong. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye video basi iko vizuri. Kwa hiyo albamu hiyo inaitwa Etadoyie Enkolong.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hakuna hata makofi na vigelegele? Yaani ametaja na jina kabisa. Yaani amewaambia na jina kabisa, alafu hata ampigi kelele, hata ampigi ngululu za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapa, iko hapa ndani. Na kwa ibada hii na kwa mamlaka ambayo Mungu ametupa na ya kanisa lake ile la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na dayosisi yetu hii ambayo imetukabidhi sisi watumishi wa Mungu kuwepo hapa siku ya leo, na kwa niaba ya mchungaji wa usharika Paulo Laiza, na kwa nafasi hii Mungu ambaye ametupa uzima wa kuzindua albamu hii ya mwimbaji Leong'on Etadeo Enkolong. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema siku imeisha, lakini au jua limekuchwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kama yeye mwenyewe amesema, nimewapa funguo ya kwamba lolote mtakalolifungua duniani na hata mbinguni litafunguliwa.
Na Paulo akamwambia Timotheo kwamba kila kilichopokelewa kimetakaswa na neno la Mungu. Basi kwa mamlaka hayo nami natangaza kuzinduliwa kwa albamu hii ya mwimbaji Lewang'on katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mambo siku hizi ni ya kisasa. Unajua kuna watu wamehisi nafungua kitu kikuu, kitu kizito huku cha kubeba kizito, lakini mambo siku hizi ni mazuri. Tunamshukuru Mungu aliwapa wanadamu akili na fahamu. Albamu iko hapa jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Albamu ipo wapi? Huku ndani. Na baadaye tutasikia ataimba. Ataimba ili tuone kilichozinduliwa huku ndani ni kipi. Basi kwa niaba hiyo ya Mungu na kanisa ambaye mtumishi wake alituletea kwa kutupa nafasi hii, nimkabidhi kama ishara na sehemu ya kumwambia kwamba sisi tumeweka wakfu kama sehemu yake ya kumwimbia Mungu, na usikate tamaa kuanzia leo na kwingine isiwe mwisho, na Mungu akakubarikie na kukufungulia malango mengine makubwa zaidi, yasiyo tu ya hapa Lerumo au ya hapa Manyara tu peke yake, lakini ya Tanzania nzima na ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ibada yoyote mahali popote ambapo tunapofanya ibada inakamilishwa na nini? Inakamilishwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ibada fupi na nimeiendesha kifupi hivyo, lakini ina sehemu pia ya shukurani. Na shukrani hii ni kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu mwimbaji Lewang'on na meza yake kuu na waalikwa na sisi wote tuliokuja hapa.
Kiendelea na ratiba nyingine. Muda taa maokoyie muda, maokoyie muda. Manyino taa pookin. Matodua peekipuo lukunya.
Mliopo mbele yangu hapo hapo, msisogee. Mkisogea mtaniziba, samahani. Ehe. Okay. Waandishi wa habari mpungue kidogo upande huu. Waandishi wa habari wa simu mpungue, watu wanione. Msogee tu nyuma kidogo, samahani. Msogee. Wanyuma nao wanione. Kwa sababu hawajawahi kuniona live, si ndio? Zangu mnanipenda kweli kweli. Maana kila wiki niko Masaini. Ehe. Hiyo ni dalili ya kupendwa. Na mimi nionyeshe upendo. Upendo ukoje? Ingekuwa mtu mwingine singekuja. Lakini angesema uko polini, naogopa tembo. Wangekuwa bonge la HB. Nifikie kidogo. Okay. Ona vaa hiyo utaumwa kichwa miaka mitatu. Wajishaue tu. Kofia ya mzee hiyo. Unavaa kofia ya mzee bila maelekezo. Utavimba kichwa kama tofali. Okay, ndugu zangu, kama nilivyosema, wasanii wengine wale mabisho wasingeweza kufika hapa. Uongo uongo jamani. Lakini mimi nimeweza kufika kwa niaba ya ndugu yangu Nabii. Nikaona lazima niende nikapate la duniani, nikawape na ndugu zangu wa Masai, marafiki zangu, ndugu zangu. Kweli si kweli jamani? Nimeenda mpaka Kiteto kwa raha zangu. Nimefika mpaka nyumbani kwake kule, wanaita nani kule? Wapi kule wanasema Mwabwegere. Huko Mwabwegere huko sijui nini kule, bara duniani. Nimefika kule.
Kwa raha zangu. Sijaogopa tembo wala nini wala simba. Au sio? Basi nasalimia Kimasai siwezi, nitasalimia tu Kiswahili. Kimasai nitagusa kidogo tu. No yeyo. Narudia tena kidogo. No yeyo. Halafu kidogo nitaendelea kidogo. Namran. Vijana wangu namran. Na wazee wangu tena huku kidogo. Si nifanyeje sijui. Baba. Kila kwa kweli kidogo nimejitahidi. Basi wakubwa zangu wote ambaye mlionipita, shikamoni jamani. Mbona watoto na mmetiga na watoto what is this? Wadogo zangu marahaba. Basi tuko pamoja siku leo. Baadaye watanipa muda hapa niwape la duniani heno heno, sawa eh? Ehe. Kwa hiyo nashukuru sana, mmenipokea vizuri, nashukuru sana. Waliniambia Kingwendu hawezi kuja. Kingwendu hawezi kuja. Jamani, nimekuja sijaja? Live si live? Kitu live kinapendezaga jamani. Sio nakiona tu kwenye TV hapo unaona live kwa raha zako. Sasa hivi kidogo na umri unaendaenda, lakini wewe niko vizuri kwa raha zangu.
Sijakuelewa. Yaani
Angalia.
Enjore waisupat. Oho. Encholia kai ormoni. Iriamariyieki. Yesu supan.
Bomoa Music.
Yesu lariamarieki, Baba lai malomiriye, amu iyie ake nanu atang'uarra, torripoki terripoto ino.
Iriamariyieki. Malomiriye. Tomoranaki. Iriamariyieki.
Yesu lariamarieki, Baba lai malomiriye, amu iyie ake nanu atang'uarra, torripoki terripoto ino.
Engolon ino. Malomiriye. Encholia kai sidai. Torripoki.
Nchooki iyie maipilipila enaa nkaitubulu oloirien, enedumunye lopir lenkare.
Tuunga mkono, lakini pia niwapongeze wageni rasmi kwa sababu wasiokuja nina mawasiliano nao, lakini pia wameniunga mkono. Wengi hawakuja kwa ajili ya dharura mbalimbali, lakini hawakunidanganya. Bwana asifiwe. Lakini pia ninawashukuru sana nyinyi wote. Nikiendelea kusema tena, ninawashukuru vijana, wazee, lakini pia hata channel ya Kopkop TV, Abraham na timu yake, ninapenda kusema asante. Lakini pia niwashukuru wa wageni rasmi ambao Mungu amewezesha kufika, Mzee Nyombe, Lais, Babarao na Mzee Tendee. Mungu pia wabariki. Haleluya. Lakini pia Mzee Rashidi Msange au Kingwendu. Ni neema ya kipekee msanii kama huyu wa Tanzania. Yaani amekuwa ni namba 1 au namba 2 Tanzania nzima. Lakini leo amekuwa na bahati, au Lerumo wamekuwa na bahati, au kanda ya Ruvuremiti wamekuwa na bahati kwa na msanii maarufu kama huyu. Mnamuona tu kwenye video akila ndizi, akipanda punda. Jana kwa diwani aliona punda zenyewe. Bwana asifiwe. Pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki na kanisa zima la mtaa wa Lerumo, Ruvuremiti na maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo binafsi ninapenda kumshukuru Mungu. Kabla sijarudisha mic, napenda pia Mzee Rashidi au Kingwendu naye ashukuru kwa neno moja. Haleluya.
Asante sana nabii. Mimi kwanza nimshukuru ndugu yangu kwa kunitoa Dar es Salaam na kunileta huku. Nilikuwa sipajiwi huku jamani. Ndugu yangu Nabii Rowan. Ila kwa kweli majina ya Kimasai unaweza kukosa kuita Ryan.
Unaona kazi hiyo? Halafu vile vile nashukuru sana washabiki wangu mliosikia kwamba Kingwendu anakuja mkaja kwa wingi kwa raha zenu. Nawashukuruni sana kwa kweli. Na wote mmeniona live jamani, uongo uongo? Je, mnapenda siku nyingine nije tena? Au basi leo tu? Basi asanteni sana, mbarikiwe sana, kwa sababu kitu ambacho hamjakiona live, mkikiona live Mungu naye analeta raha duniani, si ndio eh? Basi asanteni sana. Au kuna zawadi mtaka kunipa? Wewe kunipa zawadi? Nikuimbe nyimbo moja? Aha. Hujatulia tulia wewe kijana mapepe. Sasa nyimbo moja. Hujatulia tulia wewe kijana mapipi. Mpaka sasa hujaoa mapipi. Hello. Haya, makofi mengi kwa Kingwendu jamani. Mara nyingi nimesema mimi ni handsome boy HD. Wanasema Kingwendu kazeeka, Kingwendu mzee, ng'ombe azeeki maini. Niko vizuri kwa raha zangu. Heno heno. Niseme neno. Wanasema Kingwendu kila siku yuko Masaini. Wanauliza ama Kingwendu ameoa? Ni Masaini mimi na ng'ombe. Nitapata wapi ukioa Masai na ng'ombe 100 au ng'ombe 50 kwa raha zako? Basi niwashukuru pia Kopkop TV. Ukitaka kupata raha duniani basi angalia, andika pale kwenye nani, ingia pale YouTube kwenye account yako, andika Kopkop TV, unapata raha duniani, unapata nyimbo zote za Kimasai. Ubarikiwe sana baba Handsome Boy, ubarikiwe sana, asante. Kwa kweli. Haki, nikipata washabiki wa namna hii sipate malaria miaka 20. Haki ya Mungu. Basi kama nilivyosema jamani, msubscribe pale Kopkop TV kama kawaida. Ukitaka kuona nyimbo za Kimasai, nyimbo zenye hekima na busara, nyimbo za kunielimisha, nyimbo za kumsifu Mungu, utaziona pale Kopkop TV kwa raha zako. Heno heno. Subscribe kwa raha zako. Usisahau kushare. Heno baba. Baba lao. Hongera sana baba lao.
Uongozi wote wa mtaa, yaani mwinjilisti, wazee wa kanisa, kwaya na watu wa idara kwa kukubali hili pia lifanyike hapa. Mungu awabariki sana, na wale ambao pia walimsaidia mwimbaji wetu Lewang'on kwa ajili ya hii shughuli yake, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nipende pia kuwashukuru watumishi wenzangu ninaofanya nao kazi kwenye usharika, lakini na wengine wa madhehebu mengine. Lakini niwashukuru pia waandishi wa habari wa Kopkop kwa nafasi yao na kwa muda wao waliojitolea. Lakini zaidi pia ni kushukuru mwimbaji Lewang'on kwa sababu wewe ndio umetukusanya hapa siku ya leo. Mungu akubariki na wote ambao umeambatana nao na msanii wetu Kingwendu, Mungu akubariki sana. Karibu tena sana. Safari ikija utajua kusema lo baba Imuran. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki pia sana, usituchoke. Kwa hiyo zile lugha gongana hapa nafikiri zisikushtue. Basi kwa kufika hapo nitoe shukrani kwa watu wote, na wewe ambaye sijakutaja Mungu pia akubariki. Basi tusimame, tufunge na tuombee na kila kitu ambacho kiko mbele yetu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu ya neema yako hii na kwa burudiko ambalo umeleta katika mioyo yetu na maisha yetu, e Bwana, katika siku hii ya leo. Zaidi Mungu mtakatifu, vyote ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya miili yetu, yaani chakula, tunakuomba Mungu uvibariki, uvitakase, vifanyike afya kwa miili yetu, na zaidi hata na shukrani ambazo zimetolewa hapa kwa ajili yako e Mungu na kwa ajili ya watu, ninakuomba Mungu uzitakabali, zizae matunda yaliyo mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Mkinge kila mmoja wetu na mabaya, na zaidi watakaosafiri kurudi majumbani mwao, waepushie ajali, mikosi na balaa zote za njiani katika jina la Yesu, ili kusudi kama kuna lolote adui amepanga juu yao lisipate kufanikiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Neema yako ikawafunike na kuwahifadhi sasa na hata milele. Amen.